Mheshimiwa Rais alikuja hapa na wananchi walilalamika kwa uchungu mkubwa sana. Mheshimiwa Rais aliguswa sana yale maneno, akatuelekeza kwamba tusimamie mradi huu, tuhakikishe wananchi wa Bunda wanapata maji safi na salama.
Hii ni ziara ya Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa wilaya ya Bunda mkoani Mara, iliyolenga kukagua na kujionea hatua iliyofikiwa ya utekelezaji wa mradi wa maji wa Bunda mjini. Waziri Mbarawa anaanzia katika shughuli ya utandazaji wa bomba la maji.
Kwa hiyo huko kote ushabadilisha tayari.
Anachukizwa na kampuni ya Nyakirang'anyi ambayo inasuasua katika mradi huu na kisha kutangaza kutotoa zabuni kwa mkandarasi huyu.
Mradi huu ni mradi wa muda mrefu sana na pesa nyingi imetumika, na ni jambo la ajabu kabisa kuona kwamba mradi unafanyika na wanakabidhi kama mradi umeisha, lakini mradi hautoi maji. Kuna mambo mawili. Kwanza, mkandarasi hakuwa mwadilifu, sababu mkandarasi yoyote ambaye mwadilifu na mzalendo na anathamini kazi yake, kila analolifanya anafanya kuhakikisha linakwenda na utaalamu ule. La pili, wahandisi waliopata fursa ya kusimamia walikuwa na uwezo wa kukataa kwamba hizi bomba zilipofungwa sio vizuri, sio sahihi, wazigeuze. Lakini na wao pengine waligaiwa gaiwa vihela wakaenda moja kwa moja. Kosa kubwa sana kwa mhandisi kufanya makosa ya kijinga. Sasa mimi naita makosa ya kijinga. Huwezi kuona fitting inatakiwa ende female na female au male na male au male na female ukenda nayo.
Ya makusudi mheshimiwa.
Maana yake nakusudia kusema nini? Kuna fitting nyingine unatakiwa uweke sehemu ya kiume na ya kike, nyingine ya kike na kike. Huwezi ukakubali hivyo kama mhandisi makini. Wahandisi waliokuwa hapa wanasimamia, alikubali jambo la kijinga na matokeo yake wananchi wa Bunda wamesumbuka sana. Kwa siku wewe unafanya urefu gani?
300 au 400.
Haiwezekani.
Nafanya
Juzi sisi tulikuwa pale, Alhamisi ulikuwa pale, leo uko hapa.
ni mbali mheshimiwa, ni mbali, sio hapa. Ukienda
Tulipokuja Alhamisi, tutembee kwa mguu tupime.
ni sawa kama
Sasa hiyo kama ndivyo ilivyo, ina maana kwa siku unafanya mita
mbali.
Hawezi kufanya.
300, si ndio bwana?
Ndio
Zimebaki 800, ina maana kwa siku tatu hiyo utamaliza. Ndio maana yake, sio? Oh.
naweza nikamaliza, lakini kwa tulivyokubaliana tusifukie, sintaweza kuwa nimemaliza.
Ya, utakuwa hujafikia kwa sababu nataka tuone ukifanya test kama kuna leakage yanavuja tuyaone, si ndio?
Ndio
Ndio muhimu kwamba hatutaki tufukie.
Naye mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima anasema tayari wameshampa mkandarasi wiki 2 ili wananchi waanze kupata huduma ya maji safi.
Balaa hili hawa wanafanya wenyewe, wamekimbia hatuwaoni. Lakini huyu mzee yupo, kila ninavyomuuliza wenyewe wako wapi waje, kwa sababu wanawajibika kwenye huu mradi. Na wale wa MUWASA waliokuwepo, Mheshimiwa Waziri, nao wanajua kwamba walisha declare kwamba mradi huu umefanywa nini, umeshakamilika katika maeneo haya.
Umeshakamilika.
Kumbe leo ndio tunafanya hii kazi. Lakini namshukuru huyu bwana, nisimseme akaogopa, yeye na mafundi wetu hawa Bato na hawa wenye wa MUWASA, hawa wenye tunasema wenye uzalendo, walikaa wakaafikiana kwamba kazi hii wataifanya kwa kuibadilisha.
Akijibu juu ya hatua ya kusuasua huko, mkandarasi wa mradi huo anasema ifikapo Novemba 25 mradi utaanza kutoa maji kwa majaribio.
kwenye tarehe 25 taanza kusukuma maji.
Leo siku
Hizo ni siku 6.
Yeah.
sawa. Kwa vile tarehe 25 tutaanza kusukuma maji kutoka huko kupeleka kwenye tenki. Ni sahihi?
Ni sahihi.
Ni sahihi. Hiyo tumekubaliana. Na bahati nzuri mimi mradi huu kila siku ya Mungu napewa taarifa. Kila siku ya Mungu. Engineer Maisha iko Maisha. Niko hapa. Kila siku si unaniandikia? Kila siku ya Mungu mimi nakuwa na taarifa hata kuliko DC. Kila siku nauliza jioni leo tumefanya nini, napewa kila taarifa. Sasa tuseme tarehe 25 tutafanya hiyo test bila kufukia ili tuone leakage iko wapi. Kwa vile tumeshakubaliana. Na kumaliza itakuwa kazi yako ya hapa itakuwa imemalizika, sio?
Tutakuwa naendelea kufukia tena na maji yatakuwa yameisha.
Kufukia tu inakuja. Yanaendelea. Okay.
Tunateseka kwenye kiangazi tena sana tena na zaidi. Tunaamka hapo kwenye saa 11 mpaka ziwani Guta kufuata maji ya kunywa.
Katika serikali yetu hivi, labda watufikiria sana ili kusudi na sisi tupate maji, kwa sababu mambo hata wakina wake zetu ndio maana tumeshindwa kupata vitambi, kwa sababu tunachota maji, wanawake wetu wanachota maji kwenye visigino. Naona kwa hiyo minyoo kila wakati tunaenda hospitalini. Mpaka sasa juzi mtoto wa sekondari Brambo yuko amelazwa Bugando kwa ajili ya mambo ya kwenda kusuuza nguo.
Kwa hiyo ndio changamoto ambayo tunaomba wananchi, ili wananchi wa jimbo la Mwibara ambao tumezungukia mashine watufikirie ili tupate maji.
Akiwa katika chanzo cha maji, mkuu wa mkoa Adam Malima akawa na ombi kwa waziri kuhusu kupatiwa maji wananchi katika vijiji ambavyo mradi huo unapita.
Kwamba yanapotoka chanzo wanufaika wa kwanza wawe ni wananchi wa hapo hapo. Kwa hiyo hapo unavyokiona hivi mheshimiwa, hata wananchi wale sasa hivi wakiwaona watu wanakuja wala hawasogei, kwa sababu maji yameishia pale kwenye kile kinani pale. Na mkandarasi ilikuwa ana makubaliano ya kwamba atapeleka maji kijijini Nyabehu, tutapeleka maji Bulamba na tutapeleka kijiji cha tatu kule, ili vijiji vya hapa jirani navyo vipate kunufaika na mradi huu wa zaidi ya mabilioni.
Kisha waziri akatoa maagizo kwa mkurugenzi wa mamlaka ya maji Musoma.
Maagizo mengi tumetoa, sio maagizo tu, lakini tunachukua hatua kwa vitendo. Kama mlivyoona juzi tu wiki iliyopita tumefutia makandarasi wawili. Mkandarasi mmoja alikuwa anafanya kazi kule Lindi na mwingine anafanya kazi Kigoma, na ni miradi ya mapesa nyingi, lakini wakandarasi wale wamekaa muda mrefu hawafanyi chochote, wanababaisha, wengine wamefilisika, tukaona lazima tuwafute. Mwito wangu kwa makandarasi wote, hile tumeanza tu, tutaendelea kuwafuta kwa kila mkandarasi ambaye hana uwezo, mkandarasi ambaye ana uwezo lakini anazembea, anaona huku kuna hela za bure, tutawafuta na hatutawapa kazi. Na tutakuja na listi sasa ya makandarasi wote au makampuni yote ambayo tutaweka kwenye blacklist na tutaitangaza, tutaita list of shame. Hawa ni makandarasi ambao hawafai kupewa kazi zozote, hasa kwenye sekta ya maji. Na makandarasi wanaoharibu kama hawa hapa, naomba niwahakikishie kwamba sitowapa kazi nyingine pale wizarani. Let's be honest, hatutoendelea mkandarasi kila siku katibu mkuu amekuja, Mheshimiwa Rais amesema nani, alafu tuendelee kumpa kazi tu. Hilo halikubaliki. Tukimalizana naye ajue aende akafanye kazi nyingine, kama anaenda kufanya kazi ya kuchimba mawe akachimbe mawe, kukata mbao akakate mbao, lakini si kazi ya maji kwenye Wizara ya Maji ambayo sasa hivi sisi tunaisimamia. Hatuwezi kuendelea namna hiyo.
Hii ni GSengo TV.